لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، ndugu Waislamu, naihusia nafsi yangu kadhalika na kuhusieni nyote kumcha Allah jalla wa ala, wa an istaghfiruhu wa tubu ilayhi. Kadhalika na kuhusieni mumuombe msamaha Allah na mtubu kwake. Allah jalla wa ala katika kitabu chake na kwa kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuwekea sisi Waislamu muongozo kamili ambao tukiufuata muongozo huo, muongozo ambao tukiufuata basi sisi tutaishi maisha mazuri, tutaishi maisha ya ushindi, maisha ya amani, maisha ya heshima ndani ya dini yetu ya Uislamu. Na kama tutaukiuka muongozo huo, basi tujibashirie wenyewe kwamba yatatukuta madhila, shida na tabu mbalimbali na usaliti, na hatutakuwa na namna ya kujitetea wala hata kuwepo kututetea, ila kama tutarudi kwenye mwongozo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuweka. Haya ndiyo maneno ambayo kila mara na kwa kila munasaba tunayazungumza na kuyatangaza kwa Waislamu kwamba sisi kwa kuacha kwetu ule utaratibu na mwongozo aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwongozo uliomo ndani ya Qur'an, ndiko ambako kumetufikisha hapa leo tulipo.
Lakini bado Waislamu wengi hawaelewi hilo. Bado watu katika heka heka na juhudi za kumtafuta nani mchawi, ni nani aliyeturoga, nani katufikisha hapa. Na watu wakazungumza mambo mengi wakiwalaumu watu mbalimbali kwamba wao ndio waliotufikisha hapa. Tukazisahau nafsi zetu kwamba nafsi zetu zimeuacha mwongozo aliouweka Allah Jalla wa Ala. Sisi Waislamu tukajifananisha na makafiri katika mwongozo, tukataka mwongozo wetu uwe kama wao, taratibu zetu ziwe kama zao, na tukaona kwamba kwa kuwa hivyo ndio tutafaulu, na hali ya kuwa sio hivyo. Mambo ni kinyume, yako kinyume cha hivyo. Kwa hiyo natumia fursa hii kadhalika kuwanasihi na kuinasihi nafsi yangu kwamba ni lazima tufuate mwongozo tuliowekewa na Allah tabaraka wa taala, mwongozo aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in tuti'uhu tahtadu, na kama mtamtii yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam basi mtaongoka. Miongoni mwa miongozo ambayo iko ndani ya Qur'an na kupitia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwongozo wa kujua namna ya kutaamali na makafiri, bali kujua hali zao na hila zao na uadui wao dhidi ya Uislamu. Haya yote Allah tabaraka wa taala ameyabainisha ndani ya Qur'an, na baadhi ya mitume wakatahadharishwa wasijaribu kubweteka wakafurahishwa na msaada wa madhalim, msaada wa makafiri. Allah tabaraka wa taala amewazungumzia makafiri kwa uwazi na kwa uzuri kabisa, kwa ufundi ndani ya Qur'an, kwa sababu yeye anawajua vizuri na yeye ndiye aliyewaumba. Na historia inajionyesha maisha namna ya mitume na wale makafiri waliomkufuru Allah tabaraka wa taala, wapinzani wa mitume, namna maisha yao yalivyokuwa. Na sisi katika hayo tuna mazingatio. Lakini ukitutazama tunavyoishi Waislamu leo, hutuoni kama vile tumewaidhika na yale yaliyotokea huko nyuma. Yaani tunaona kama kana kwamba maisha ndio yaanza sasa na hakuna kitu kimetokea, kana kwamba sisi tumeachiwa nafsi zetu zitafute ufumbuzi. Kwa hiyo ufumbuzi hakuna ukitutazama namna tunavyoishi, na hali ya kuwa mambo hayako namna hiyo. Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani, miongoni mwa aya alizozitaja kuwazungumzia makafiri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiishi kwa mikataba na ahadi na washirikina, lakini washirikina wale hawakuwa wa kweli na hawatakuwa wa kweli mpaka kiyama. Siku zote watakuwa wao wa katika hila na uadui. Mtapanga jambo kama vile mwapatana, lakini fursa hiyo wao wanaitumia katika kuangamizeni nyinyi Waislamu. Sasa Allah tabaraka wa taala akateremsha sura kamili iliyowafedhehesha makafiri pamoja na wanafiki, yani makafiri wenye kudhihirisha uadui dhidi ya Uislamu na wakadhihirisha kufuru yao, na wale makafiri wenye kujificha chini ya vazi la Uislamu wakadhihirisha imani, lakini ndani ya vifua vyao kuna unafiki, kuna kufuru. Wote hawa wamedhihirishwa kwenye sura maalum ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoteremshiwa sura hiyo mnamo mwaka wa 9 Hijiria, alimtuma Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu aende na sura hii mpaka Makka, akaisome ndani ya mji wa Makka.
nayo ni Suratu Tauba. Ulikuwa ni msafara wa hija unaongozwa na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa kundi la Waislamu waende Makka, lakini kiongozi wa ibada ya hija na kiongozi wa msafara ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Kisha nyuma akamfuatishia Ali bin Abi Talib akamwambia, wewe ukifika Makka utaisoma sura hii. Ikawa aliyepewa wadhifa wa kuisoma sura ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ambaye ni ibn ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutokana na ukali na shida ya sura hii, sura hii haikuanza na bismillah, kutangaza vita. Allah anasema bara'atun min Allahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum min almushrikin fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghayru mu'jizi llah wa anna Allaha mukhzil kafirin wa adhanun min Allahi wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allaha bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu fa in tubtum fahuwa khayrun lakum wa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mu'jizi llah wa anna Allaha mukhzil kafirin annakum ghayru mu'jizi llah wa bashshir alladhina kafaru bi'adhabin alim illa alladhina 'ahadtum min al-mushrikin thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yudhahiru 'alaykum ahada fa'atimmu ilayhim 'ahdahum ila muddatihim inna Allaha yuhibbul muttaqin. Fa idha insalakha al-ashhuru al-hurum faqtulu al-mushrikina haythu wajadtumuhum wa khudhuhum واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه إن ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. Aya zikaendelea, lakini ukizisoma aya hizi kwa mazingatio utaona namna Allah tabaraka wa taala anavyowakashifu makafiri na washirikina walivyo. Hawana kheri na Uislamu. Narudi tena kusema muongozo wa kuhusu sisi Waislamu namna gani tutaamali na makafiri umetajwa ndani ya Qur'ani na kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali za makafiri, uadui wao, chuki zao na mipango yao ya khiana dhidi ya Waislamu yote yameelezwa ndani ya Qur'an na historia sahihi ya mitume na mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam inalifichua hilo. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuufahamu muongozo aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, muongozo wa Qur'an, muongozo wa sunna yake na sira yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani aliweza kutaamal na makufara. Nazungumza maneno haya kwa munasaba kutokana na hali halisi ilivyo. Wakati tulionao sasa hivi ni wakati wa fitna na ni wakati wa hatari. Muislamu anahitaji kuwa na basira na ufahamu wa kutosha juu ya namna gani yataishi. Naendelea kutoa mkazo zaidi. Muislamu katika maisha haya tunayoishi leo, pamoja na kumjua Allah, pamoja na uwajibu wake yeye kumjua Allah tabaraka wa taala, pamoja na uwajibu wa kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na uwajibu wa kujua namna ya kutekeleza ibada, pia Muislamu huyu ana uwajibu wa kujua namna gani atataamali na nani na nani, na kwa muamala gani ataishi naye vipi, na mafungamano yao yatakuwaje, jambo ambalo kwa kiasi kikubwa limekosekana katika mujtamaa wetu. Tunaweza tukatekeleza ibada kama zilivyofundishwa, lakini tukija katika upande wa muamala, nani apewe haki gani kwa wakati gani, utakuta tunaishi kikafiri. Yani hatufuati ule mfumo alioweka Allah tabaraka wa taala. Pamoja na kwamba nimekiruka kipengele hicho cha watu kumjua Allah au kutokumjua, kumjua mtume au kutokumjua sallallahu alaihi wasallam, kujua ibada na kutokujua. Tukija katika mafungamano tu sisi namna ya kuishi, utatukuta kwamba tuko mbali na muongozo aliokuja nao mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi tuna haki, wewe una haki baina, wewe kama mzazi una haki kwa mwanao, na wewe kama mtoto una haki kwa mzazi wako. Hizi haki zimeelezwa ndani ya Qur'ani na Sunna, unatakiwa uzijue na ujue namna gani ya kuzitekeleza, ujue mipaka ya kila mtu, wewe na mzazi wako, mipaka yako wewe au namna ya kutaamali wewe na mke wako, na mke kutaamali na mumewe, kujua namna gani wewe utaamiliana na ndugu zako na jamaa zako na marafiki zako, haki yako wewe kwa majirani na haki za majirani kwako, haki za wageni, haki za wenyeji na haki mbalimbali, haki za mkubwa na mdogo, bali mpaka haki za kusalimia, watu wasalimiane vipi, yakiwa yamekutana makundi mawili au watu wawili, nani aanze salamu? Huu ni utaratibu umewekwa. Hali kadhalika namna ya kutaamali sisi Waislamu na watawala wetu kama raia, na viongozi namna ya kutaamali na raia wao, Waislamu namna ya kuishi na viongozi wao Waislamu, lakini hawafuati sheria. Viongozi Waislamu wanaofuata sheria, viongozi wasiokuwa Waislamu makafiri. Namna gani ya kuishi Muislamu katika nchi ya Kiislamu yenye dhulma au yenye uadilifu au nchi ya kikafiri. Yote haya yameelezwa ndani ya Qur'an na katika sunna sahiha za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakukuachwa kitu. Lakini ukitutazama sisi, na hasa wanaochangia hili ni wale wanaoitwa mashehe, nasema wanaoitwa mashehe ambao wanazungumza kwa niaba ya Waislamu, wanachangia kiasi kikubwa sana katika kuipotosha jamii katika suala la muamala. Na huku makafiri wao wanafanya mbinu na njama za kuhakikisha kwamba Muislamu anaishi kwa dhiki katika ulimwengu huu. Maelezo haya nayatoa ni mapana sana, najitahidi kuyafinya yawe mafupi, lakini haya ninayozungumza yana upana mkubwa. Najitahidi kuyafanya yawe mafupi, lakini nasema kwamba kwa kiasi kikubwa wanaochangia Waislamu waishi katika hali hii ni wale wanaoitwa mashehe, yani wanaozungumza kwa niaba ya Waislamu, hata kama si mashehe, lakini waitwa mashehe, wakawa wao wanazungumza kwa niaba ya Waislamu na Waislamu wakawa wanakubali kusemewa na watu hawa. Hawa wanachangia kiasi kikubwa sana katika kuupotosha mujtamaa. Nitataja kuupotosha vipi insha Allah. Hal kadhalika, wa pili anayechangia hilo ni Waislamu wa kawaida waliojivisha joho la umaamuma na wakajiondoshia lawama. Lawama hizo wakazipeleka kwa mashehe kwamba sisi bwana wenyewe, sisi maamuma twawasikiliza nyinyi mashehe, Mnavyotwambia sisi tutafanya. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Mfano wa watu hawa ni kama wale Mayahudi na Manasara ambao Allah tabaraka wa taala anasema wamewafanya wanawavyuoni wao na wale watawa wao kuwa ni waungu kinyume cha Allah. Mtume ambaye sisi ilikuwa tuwaabudu, asema hapana, kwani wao walikuwa wakiwaamrisheni katika mambo mabaya, sasa mlikuwa mnawatii? Ndio. Alikuwa akiwakataza katika mambo mema, mnawatii? Ndio. Basi mshawafanya waungu. Sasa kuna watu humu katika huu ulimwengu wanaishi katika mazingira hayo, wakwambia sisi bwana ni maamuma tu, kila kitu nyinyi mashehe, mashehe mwatutatiza, mwatuchanganya, sisi wenyewe maamuma. Na ndio maana tuambiwa siku ya kiyama nyinyi mashehe ndio mtakuwa kuni za motoni, sisi tunajitoa. Sasa kundi hili la watu wenye fikra za umaamuma linachangia kwa kiasi kikubwa sana kuuzorotesha umma wa Kiislamu na kuufanya uishi katika mazingira haya. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, hali tunayoishi nayo hivi sasa ni hali ngumu sana sisi Waislamu. Kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi kigumu cha fitna. Fitna ya mtu kufitiniwa kuiacha dini yake. Inaweza kufika wakati mtu akashindwa kutekeleza ibada yake na kudhihirisha nembo na alama za dini yake kutokana na fitna ambayo ipo katika ulimwengu na njama zinazopangwa na makafiri dhidi ya Uislamu na Waislamu. Njama hizi zikichangiwa kwa kiasi kikubwa na sisi Waislamu, ima kwa maslahi binafsi na matamanio ya nafsi, au kwa ujinga, au kwa yote haya mawili. Leo ukitutazama sisi Waislamu utatukuta tuko kwenye makundi mbalimbali. Kuna kundi hili, kundi hili, kundi hili. Tena makundi ambayo ukiyatazama kwa undani utakuta yanatofautiana, utasema kila mmoja ameletewa nabii wake. Yale matendo wanaoyafanya hao Waislamu ukiyatazama kuanzia kwa mambo ya kiitikadi, mambo ya ibada na namna wanavyoishi na watu, utasema kwamba hawa wana nabii wao na hawa wana nabii wao na wale wana nabii wao. Lakini cha kusikitisha kwamba wote hawa wanadai kwamba mtume wao ni huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukitazama hali halisi utaona kana kwamba si kweli. Yaani ule uhalisia unakataa. Imma itakuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja na hili na hili hakuja nalo, au amekuja na hili na hili hakuja nalo. Haiwezekani kuwa nabii huyo mmoja ana yote mawili yaliyokuja nayo, ambayo ukiyaweka pamoja yanagongana, tena mgongano mkubwa wa kuvunja. Mifano iko mingi. Tukisema tunatiririka na mifano tutatoka katika lile ambalo nilikusudia. Lakini chukua kwa ufupi tu. Leo watazame Ahli Sunna. Chini ya mwamvuli huu kuna watu wengi wanajiita Ahli Sunna, lakini wachukue hivyo hivyo hao Ahli Sunna, alafu wachukue Mashia, uziweke pamoja, ulinganishe pamoja mila hizi mbili kwa wakati mmoja, utaona kwamba dini ya hawa sio dini ya hawa na dini ya hawa si ya hawa, si ya hawa. Imma Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na dini hii au amekuja na hii, na haiwezekani kuwa amekuja nazo zote mbili. Kuna mambo mengi, Lakini kubwa lichukue kuhusu masahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku zote katika historia utakuta wanaosifiwa vizuri ni wale wafuasi wa karibu wa manabii, wale waliotangamana na nabii wao. Mfano wafuasi wa Musa bora kabisa ni kina Yusha bin Nun, Joshua mwana wa Nuni na wenzake, ambao walitaamali na Nabiullahi Musa. Grupu kubwa la Nabiullah katika wafuasi wa Nabiullahi Musa. Ukitazama watu bora kabisa katika masahaba wa Nabiullahi Isa, hawariyuhu, ni wale watu wake wa karibu, wafuasi wakubwa kabisa kina Petro. Lakini ukiwatazama wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa mtazamo wa Shia, hakuna watu waovu kama hawa. Yani mambo yamepinduliwa kinyume. Sasa siko kwenye kuwazungumzia Mashia na watu wengineo, niko kuzungumzia kuonyesha kwamba ile migawanyiko ilivyo, alafu kuna watu wanajaribu kutaka kuichanganya migawanyiko ile, kwa maana fikra zile ziunganisheni zote ziwe kitu kimoja. Sote sisi ni wamoja. Tutasema la ilaha illa Allah, sisi tunasongeza Muhammadur Rasulullah, wenzetu wazidisha wasema wa Aliyu waliyullah, umezidi zaidi. Na pengine mwingine akaja wa Ibrahimu Khalilullah, mwingine akaja akaongeza wa Musa Kalimullah. Hivyo hivyo shahada zikawa 10 mpaka 12. Sasa kuna watu wanataka kukunja hivi hivi vikundi au haya makundi ambayo ni mengi. Nimetoa mfano makundi mawili, wanataka kuyakusanya wayaweke pamoja, wakidhani kwamba eti kufanya hivyo ndio kuunusuru Uislamu. Katika upande wa fikra mambo ndiyo hayo hayo. Utakuta ndani ya safu za Waislamu kuna fikra mbalimbali mchanganyiko ambazo haziko. Hizi utakuta hazipo kabisa na hizi ziko, na watu kufikia kipindi cha kukufurishana, na wengine wakatuhumiana kwamba hawa ni vibaraka wametumwa na Myahudi, hawa ni vibaraka wa Marekani, hawa kadha, hawa kadha. Watu wakawa wanaonyeshana vidole, lakini wote wanadai kwamba mtume wao ni huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni kweli sote mtume wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuja na haya yote ambayo sisi tunayatakiri kwamba yako katika mujtama. Hakuja na ukadiani, hakuja na ushia, hakuja na, amekuja na Uislamu wa sampuli fulani ambao sisi tunatakiwa tuufahamu na ndio tuufanye kuwa ni muongozo, na yule atakaye khalifu tusimlazimishe tukasema yule mukhalafa wake aingie nao. Yani ni kama vile tulifanye hili ni basi safi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa huruhusiwi hata kwenye ndege ukifika utaambiwa kwamba usizidishe mzigo utakaozidi zaidi ya kilo 12 mathalan. Kama ni briefcase yako usizidi kilo 12. Kwa hiyo wewe ukija na kilo 25 yule 30, haitaambiwa kwa sababu abiria yetu muingize aingie nao tu. Utaambiwa lazima upunguzwe, utakwenda chini wengine. Sasa sisi katika Uislamu wetu na sisi twende hivyo hivyo, atakayekuja na furushi lake likiwa limezidi, basi aambiwe furushi literemshe ndio uingie katika ndege hii. La, usiingie. Lakini tatizo letu sisi tunawaingiza watu na mafurushi yao, majifurushi ya utumbo wa nguruwe, mavi, sio vitu gani, makorokocho chungu nzima, tuwaingiza, ingieni kutakalika, kwa madai kwamba wote hawa abiria wetu. Sasa hilo haliwezi kukaa, watu hawawezi kukaa pamoja namna hiyo. Tusahau tofauti zetu. Hakuna kusahau tofauti zetu. Tofauti zetu zimejengeka katika msingi gani? Kwa hiyo ni lazima tofauti hizi zifanyiwe tamhisi, zibaguliwe. Wewe hapana, toka, wewe ingia, wewe toka. Kwa hiyo watu watakiwa waje waishike kamba, kamba isiende kwao, kwamba kamba ina vijiuziuzi yenye folea, hata kamba hiyo chukua yako. Yeye aje ashike kamba, wa'tasimu bihablillah, shikamaneni na kamba ya Allah jami'an, nyote, wala tafarraqu. Sasa yule atakayeacha kamba akashika njia nyingine atakuwa ameikimbia mwenyewe. Sasa kuna baadhi ya walinganizi wanalingania watu kwamba hawa wenye mafurushi yao pia waacheni.
Wauharibu Uislamu. Sasa mambo yamekwenda hivyo, yamekwenda hivyo mpaka ile mafurushi sasa yamekuwa atnani kwa matani. Bid'a zimeanza kidogo, mara zimelipuka, zimekuwa mizigo, haibebeki tena. Sasa hili jambo linatakiwa likemewe kwa sababu linaulemaza na kuudumaza umma wa Kiislamu. Sisi Waislamu hatufundishwi uoga katika dini yetu. Sisi tunafundishwa ujasiri na ushujaa wa haki, sio ushujaa na ujasiri wa kijinga. Inapotokea jambo tunatakiwa tulitazame kwenye kitabu chetu na sunna za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tulielekee jambo hilo vipi, namna gani sisi tunatakiwa tutaamali na viongozi wetu. Kiongozi wa Kiislamu anapotoa amri, Muislamu ni mmoja aufuata Uislamu au haufuati, lakini kiongozi akutawala wewe, awe akutawala Kiislamu au kikafiri, lakini ni kiongozi tayari amesimama katika dola, na wewe waishi kwenye dola hiyo na wamtii katika baadhi ya mambo. Sasa anapoamrisha jambo kwamba nyinyi fanyeni hili, katika Uislamu kuna mitazamo hii miwili, ima umtii au usimtii, lakini kwa kidhibiti maalum. Ikiwa katika lile analokuamrisha ni kumwasi Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hautopasa kumtii, kwa sababu la ta'ata fil ma'siyah, inma ta'atu fil ma'ruf. Hadithi sahih katika Bukhari. Hakuna utiifu katika maasiya, utiifu katika wema. Kiongozi akiamrisha fagia mtaro wako, fagia. Mimi sijui hivi, utakiwi, fanya. Huu ni mfano tu, si kwa maana kwamba anazungumza kwa niaba ya amri iliyotoka kusafisha jiji la Tanga. La, huu ni mfano. Kiongozi anapoamrisha jambo, sasa anapoonekana mtu yuko kimbele mbele kupinga amri ya kiongozi, na hatuzungumzi kuwatetea wao, wana yao mengi sana ambayo watakiwa warekebishwe kwa utaratibu uliowekwa katika sheria. Hutakiwi kumpinga na kuhamasisha watu wawapinge viongozi. Kufanya hivyo ni kwenda kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa utakuta baadhi ya mashekhe wako mbele katika kulihamasisha hili eti kwa maslahi ya Uislamu, eti kwa maslahi ya Uislamu. Mimi nitakuulizeni moja ya mambo mawili. Hivi kiongozi anapokuwa anawaamrisha watu, imekuja katika sheria kwamba nyinyi mwaamrishwa mumchague mbunge wenu au mumchague diwani wenu. Diwani huyu kazi zake moja katika hizo ni kufanya kadha wa kadha, kuidhinisha mabaa, kuidhinisha kadha. Huyu mbunge katika kazi zake ni kuchangia namna ya kutengeneza sheria, kutunga sheria katika bunge, kufanya hivi na hivi. Haya mambo ni masia au ni mambo ya taa? Ni utiifu au masia? Miongoni mwa zile kazi wanazofanya ni utiifu au masia? Jawabu ni masia. Yale yanayofanywa ya watu kutunga sheria kinyume na sheria ya Allah ni maasi. Wewe ukishiriki katika hilo umechangia. Mashehe wasimama wakwambia kura ya maslahi, kura ya maslahi, tia kura yako ya maslahi. Wanaochagua viongozi na hizo kura za maslahi, baadaye wanakuja kuwalani viongozi wale. Wamesahau kwamba walituambia kwamba tupige kura ya maslahi. Sasa hivi wanawageuka, wanakuja kuwalani Waislamu wote au watu wote wa Tanzania mwatakiwa mjiandikishe, mjulikane mko wangapi. Hamna. Kuna maasi ndani yake? Hamna. Mashehe wanaamrisha uasi kwa watawala? Hamna. Mpaka tujue sisi na wao ngapi, nani wengi? Hamna. Hatukubali. Watu wanaonyesha uasi katika hili, na halina maasi ndani yake. Kuna dhana tu kwamba kimataifa kuna faida kujulikana sisi wangapi, kuna misaada. Wewe umeweka msaada kutoka wapi? Hebu niambieni, huo msaada wewe uliouweka kwamba utasaidiwa kwa sababu wewe Muislamu, msaada upi? Na wasaidie vipi Uislamu msaada huo? Sasa tusiwajua kwamba misaada hiyo yasaidia mahali fulani. Sasa wewe unatakiwa utekeleze wajibu wako hata kama yule amekudhulumu. Kwa hiyo utatukuta sisi katika yale mambo ya maasi tuko mbele, tunayashabikia. Yale mambo ambayo sio maasi ni taa, Sisi ndio tunapiga vita, ili mradi twende kinyume na watawala na watu wengine na kuleta balbala katika safu. Sasa mimi natahadharisha kitu kimoja, ndicho ambacho kimefanya nizungumze maneno yote haya. Katika nchi hizi ambazo makafiri wana nguvu kwa mipango yani, na kuzishika zile dola, wana tabia ya kuwachonganisha Waislamu na serikali makusudi. Wanafanya mambo ya kiuchonganishi, wajua kwamba hapa Waislamu watalipuka, kwa hiyo wanawachonganisha Waislamu na serikali. Sasa Waislamu wengi katika wao, kwa sababu wasemaji wao wengi si watu wenye taaluma ya dini, ni watu ambao wamesoma kubambanya bambanya, wanazungumza vitu ambavyo haviko katika dini, wanawaingiza Waislamu barabarani, wanawaingiza Waislamu kwenye migomo, jambo ambalo linaleta msuguano na serikali. Wakati huo makafiri wamekaa pembeni wafurahi, tena wakipiga makofi. Halafu jambo hilo halileti maslahi yoyote kwa Waislamu. Kwa hiyo hii ndio hali ambayo ipo hivi sasa, na si katika nchi hii, kimataifa iko hivyo. Kuna watu kutokana na upumbavu wao ndani ya Uislamu huu wafanya vitu ambavyo madhara yake yanawarudia Waislamu, lakini makafiri washatengeneza mchezo huo. Kwa hiyo makafiri wao wanatafuta sababu tu, namna gani tutawaangamiza Waislamu sisi. Basi wanatengeneza vitu vya kubunibuni hivi, alafu utakuta kweli kuna kijimkono cha Muislamu mpumbavu anasababisha madhara kwa Waislamu. Haya ndiyo mambo ambayo yapo. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tutahadhari, si kila jambo linalozungumzwa wewe waropoka tu. Nitakupigieni mfano mwingine, pamoja na kwamba hutuba imerefuka. Kuna Radio Imaan pamoja na TV Imaan iliyo chini ya taasisi ya Islamic Foundation. Wenye wasimamizi wa redio hii au vyombo hivi, wao wanajiita kwamba ni Ahlus Sunna na wanajinasibisha na Sunna, lakini wazungumzaji wao wakubwa si watu wanaotaka sunna, hawataki sunna. Wanazungumza vitu ambavyo kuonekana katika macho ya Mashia, Masufi, waonekane kwamba wao hawana matatizo, ni watu safi, kwa sababu Mashia wana mchango, Masufi wana michango. Kwa hiyo wataka kwenda waishi nao kwa pamoja, washirikiane kwa sababu ya maslahi. Lakini wakati huo huo akisimama mtu kuzungumza maneno ya sawasawa, wale wale ambao wanawanyamazia Mashia wanaotukana masahaba wanawapiga vita hawa ndugu zao, tena kwa maneno ya uongo, wakitahadharisha mambo ya dawa kwa maneno ya uongo, hawana hoja. Lakini wale maadui ambao wanawapiga vita masahaba na ahlu sunna kwa ujumla, Mashia, wao wanawanyamazia kimya. Mfungo sita wa maulidi umepita kimya, Radio Imani haikuzungumza bida ya maulidi. Nyinyi si watu wa sunna. Lakini nakumbuka tuko katika ziara ya Morogoro, tumefanya muhadhara katika uwanja wa wazi jirani na Masjidi Haki kwenye Radio Imani. Watu wote wamesikia maneno tunayozungumza, watu wote wameyasikia na yamerekodiwa. Kipindi kinachofuatia Jumapili yake, wakina Jafu, Yombe, Waziri Maduga, Filambi wanakwenda kugeuza yale maneno na kutuzungumza kwa ubaya. Nasema hivi, hawa wameshindwa hata kufanya insafu ya kunukuu maneno kama tulivyosema. Hivi hawa hawajauona uovu wote huu unaofanywa na Mashia na watu fulani na watu fulani. Sisi tunaweza kukosea, tunapokosea zungumza yale makosa tuliyokosea, usizungumze kitu ambacho hakipo. Baada ya kusikiliza yale maelezo yao, mimi nilizungumza nikawajibu katika msikiti wa Dibagula, Mungu mmoja dini moja. Wakanyamaza kimya. Nataka kuwapa picha kwamba hawa watu wamekaa katika sura ya sunna. Sisi hatufanyi shamata kwa Waislamu, lakini redio ile namna ilivyopata kabuli, lau kwamba wangesimama katika kuizungumza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi dini ingesimama sawa sawa kwa kiasi kikubwa, watu wangeelewa. Lakini hawakufanya hivyo. Makafiri walikuwa wakichukizwa na redio ile kwa sababu ni redio ambayo ikiwahabarisha Waislamu wengi hapa Tanzania kwa misaada ya Waislamu. Sasa leo imefungiwa. Sisi hatufurahiki, hatuwaombee mabaya, lakini sisi tunatakiwa tuwape nasaha wale watu, hata kama ni juu ya mimbari, na nyinyi wasikilizaji, kwamba tahadharini na hali kama hizi. Waislamu mnapopata vyombo na mnapopata mahali pa kusemea, Msiwe maadui dhidi ya dawa za sawasawa na mkawakaribisha watu waovu kwenye sehemu zenu. Hii ni dunia tu. Kwa hiyo angalia leo umefungiwa miezi 6 mpaka Ramadhani huko katikati. Mimi siko katika wao wamefungiwa hawajafungiwa, hiyo watajua wao wenyewe makosa yao. Lakini nini wanachokifanya katika kuusaidia sunna na kuipeleka mbele sunna? Hamna kitu. Kwa lazima maneno haya sisi tuyaseme. Sasa makafiri wana tabia ya kuwagonganisha Waislamu na serikali zao. Redio ile imetumika kiasi kikubwa sana kuhamasisha watu waipigie kura serikali ya CCM. Nani asiyejua hili? Kwa uchaguzi uliopita. Na redio ile kwa kiasi kikubwa sana ndio imesimama kuipinga serikali ya CCM katika kuandikisha kura. Hatuwaelewi hawa watu kutoka nchi gani, wana manhaji gani? Hebu bainisheni manhaji yenu ni ipi? Sauti yetu sisi haifiki mbali, pengine shaumu msikitini, lakini mwaelewa. Haya yanatosha. Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba sisi tusiwape makafiri mwanya wa kuchezea dini yetu, kwa kuwa sisi wenyewe tunakwenda kinyume na utaratibu wa dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wangekuwa wakakaa waweka durus, watu wanaifunza dini, lakini leo salamu nyingi, maneno ya ufedhuli mwingi, upumbavu mwingi. Pale wanaadhimishwa mafalsafa tu, kina nani, kina filambi kazo kuadhimisha mafalsafa tu, wana falsafa kadha. Sisi tuna sera ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sera ya makhulafa rashidun. Lakini kipindi cha mwangaza wa jamii ni kipindi kiovu katika vipindi viovu vinavyonasibishwa na sunna, na kipindi cha Baba Kirwasha ambacho kinawafundisha watu kufanya mapenzi hadharani, sio kufanya mapenzi hadharani. Kipindi kinatoa mafundisho ya mambo ya nyumbani hadharani, watu wote wanasikia. Na kutokana na ubaya wake wamekificha, wamekiweka usiku saa 5, wakikiweka asubuhi saa 4. Nani kafundisha mambo kama hayo, utaratibu kama huo? Nani asiyejua kuishi na mkewe? Wafundishe watu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wafundisha mama shekhele, mama kufanyaje, mtu akana mke wako maarija, ni upumbavu. Sasa makafiri washafunga, serikali ishafunga, haya kaimbe marujani huko kwenu. Tutumieni fursa vizuri kuwajenga watu. Leo ingekuwa vyombo tulivyokuwa navyo, magazeti vyatumika kuwajenga Waislamu katika misingi ya sawasawa, hata kama ni miezi 6, basi utakuwa umma umeshaendelea. Ukifungiwa sawa, sisi pia tunaweza kufungiwa hapa kwamba msikiti huu leo haparuhusiwi kuswali, kila mmoja atashika njia yake, lakini ile fursa tunayoipata tuitumie vizuri. Tuomba Allah tustiri na tuhifadhi na hilo, lakini tusifanye mambo ambayo sasa Waislamu wenzetu watakuja kufurahi. Unaona sasa, maana katika redio hilo kina Sheikh Muqbil, kina nani, wote wameshasema vibaya na kina Salim Barahiani. Sasa sisi hatufurahiki kwamba Waislamu wako mahali pa kusema, lakini tutafurahika kwa sababu ile batili yenu sasa imepingwa, pengine kwa sababu ya makosa hayo na madhambi hayo. Mtatutaka tena sisi tuandamane na nyinyi, maandamano, tusikubali redio yetu, utampata nani? Na sisi jana ulikuwa ukitutukana wewe bila sababu yoyote. Marafiki zako wewe ni mashia na watu wa maulidi, ndio marafiki, nendeni kumkaandamani. Kwa hiyo makafiri siku zote wanafanya njama za kuwadhalilisha Waislamu, alafu wao wanajiweka pembeni. Matukio mengi yanatokea Zanzibar, wapi wapi, wanawatumia Waislamu wapumbavu ili wahukumiwe Waislamu wote. Na tangu hapo makafiri wenyewe tayari wana agenda zao za kuwatokomeza Waislamu. Sasa usiwe wewe mpumbavu wa kuwasaliti Waislamu wenzako. Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilayk, faghfir lana dhunubana wa hawbana wa khatayana. Allahumma ansur dinaka wa kitabaka wa sunnata nabiyyik wa ibadaka almu'minin. Allahumma ansur dinaka wa kitabaka wa sunnata nabiyyik wa ibadaka almu'minin. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, اللهم أغثنا، اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اجعله غيث رحمة لا غيث عذاب. اللهم اجعله غيث رحمة لا غيث عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.